Natumaini kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao design kama unajienjoy sana na bonge moja la channel. Kama haipo hivyo, kazi kama inabaki kwa ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani. Na hii hapa Danny Dee TV ndo ile ambayo inazidi kukuletea zile ambazo zimetrend katika infotainment, lakini right now nakuletea kile kiwango cha mshahara ambacho inabidi adili nacho Madam Wema Sepetu ndani ya Wasafi TV. Tunajua kwamba Madam Wema Sepetu ni msanii pekee ambaye atakuwa pale ndani kama presenter, na Diamond aliwahi kukiweka hicho kitu wazi. Lakini pia vile ni msanii ambaye ametrend sana katika Bongo Movie kwa kuwa na mashabiki wengi sana. Hata kunako mtandao wa Instagram design kama ana mashabiki kibao hivi ambao wako nyuma yake. So mimi nahisi ya kwamba ni kitu kimoja kikubwa sana kwa Madam Wema Sepetu kuingia pale ndani ya Wasafi TV, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao hawajaona movie zake siku mbili tatu kama amemiss hivi. Kwa hiyo mimi nahisi ya kwamba kwa pale Wasafi TV inaweza ikawa ni kama connection fulani hivi baina yake yeye na mashabiki zake ambao kama amemiss. Lakini vile vile ile sauti fulani ambayo iko amazing sana, Madam Wema Sepetu ana kipaji cha sauti. Mimi nahisi ya kwamba akipiga kazi pale atazidi kupanuka zaidi ya hapo ambapo yupo right now. Lakini kubwa zaidi ambazo zinaongeleka sana kwa mtaani kwamba Madam Wema Sepetu ndo atakuwa presenter pekee ambaye anapokea mtonyo mrefu kuliko mapresenter wengine wote ambao wako pale ndani. Atakuwa anapokea sio chini ya dau la shilingi milioni 2, man. Yaani dau fulani hivi ambalo la sisimua fulani hivi, kwa sababu tunajua katika tasnia nzima hii hapa hivi industry ya mapresenter, that's amazing. Mimi nikasema kwamba kiukweli kama itakuwa hivyo itakuwa ni poa sana, kwa sababu end of the day, drop hapo chini katika uwanja wa comment, tupia comment yako na uangalie kwamba hii hapa imekaaje, tutashare mawazo yako pamoja. Lakini usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video yako kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ndo mjanja wa kwanza kuweza kumiana vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa town na vinazidi kutokea pia hapa ndani. Wanaitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa good sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.